Anauliza swali la muhimu sana dada yetu, meseji ikianza ya kiongozi wetu mpendwa, Allah muhifadhi. Swali lingine muhimu la dharura la dada yetu yuko Ufaransa. Swali linasema, mtoto wa nje ya ndoa ambaye ni mwanamke, je, ni mtoto wa baba au mtoto wa mama? Yaani nakusudia kuubini, ubini wa mtoto wa nje ya ndoa, anachukua ubini wa baba ambaye kamzaa nje ya ndoa au wa mama? Swali hilo. Akaendelea kipengele cha pili cha swali lake, je, mtoto huyo wa kike wa nje ya ndoa ikiwa si mtoto wa baba, je, baba huyo anaruhusiwa kumuoa? Yaani mwanaume alimzaa binti nje ya ndoa, anaruhusiwa kumuoa huyo binti aliyemzaa nje ya ndoa? Dada yetu anaendelea chini ya swali lake, anasema naomba haki kwa dalili kwa Sheikh Abdul Hamid, maana kuna ubishi huku Ufaransa. Swali la dada yetu hili lizuri kama mlivyosikia, na ameliuliza, ameligawa kwenye vipengele viwili. Kipengele cha kwanza, je, mtoto wa nje ya ndoa anachukua ubini wa baba yake wa nje ya ndoa? Na kipengele cha pili, je, ikiwa kwamba hachukui ubini, ikiwa si mtoto wake, ikiwa si binti yake, kumbe inaruhusiwa muoe? Hili swali mimi nitalijibu kwa kuligawa vipengele vitatu ili lifahamike vizuri. Vipengele hivi viwili vya dada yetu naongeza cha tatu, nacho ni mauzina la qimata lahu wala karama. Lifahamike ulimwenguni kwamba maji ya nje ya ndoa kwenye sheria ya Kiislamu hayana thamani yoyote wala hayaheshimiki wala hayakirimiwi. Hilo walikubaliana wote ulama. Faida kubwa sana katika hichi kipengele. Anasema Imamu Nawawi rahimahullah kwenye Sharhu An-Nawawi ala Muslim, kitabu muhimu sana hicho, jina lake halisi Al-Minhaj Sharh Sahih Muslim Ibn Hajjaj. Ukifungua mujallad wa 10 karatasi 40 utamsikia Imamu Nawawi rahimahullah anasema la athara liwat'i zina bal lizani an yatazawaja umma almazni biha wa bintaha, eti hakuna athari yoyote wala hamna faida yoyote atakaye mwingilia mwanamke kwenye zina, inajuzu amuoe mama yake na yule mwanamke, pia inajuzu amuoe binti ya yule mwanamke. Niweke wazi, maji ya zina ni machafu kwenye sheria ya Kiislamu, hayatengenezi ukwe wala utoto. Kivipi? Tunajua kwamba ukimuoa mwanamke, mama yake na mke wako anakuwa ni mama mkwe, na binti ya mke wako ambaye kamzaa na mume mwingine anakuwa ni mtoto wako, anakuwa ni binti yako. Lakini ikiwa utamzini mwanamke, basi mama yake hawezi kuwa mama yako mkwe, unaruhusiwa umuoe, na binti yake hawezi kuwa binti yako, inaruhusiwa umuoe. Hii ni dalili kubwa tosha ya kuonyesha kwamba maji ya zina, kumwingilia mwanamke kwenye zina, hakuna athari yoyote kwenye sheria wala hamna faida yoyote. Mama yake na yule binti, mama yake na yule mwanamke ulimuingilia, unaruhusiwa kumuoa, wala sio mkwe wako, na binti yake yule mwanamke ambaye umemzini unaruhusiwa kumuoa, wala si binti yako. Hicho ni kipengele cha kwanza tumekitoa njiani. Kipengele cha pili, je, mtoto wa nje ya ndoa anachukua ubini na nasabu ya baba yake ule wa nje ya ndoa? Je, ni baba yake au anachukua nasabu ya mama? Jibu ni kwamba anachukua nasabu ya mama, na yule mwanaume si baba yake wala hamrithi. Na ushahidi wa hilo, kuna ushahidi mingi, lakini tutosheke na hadithi mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ziko wazi sana katika maudhu na katika pointi hii. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi alipokea Imam Muslim, Alwaladu lilfirash walilahiri lhajar, mtoto ni wa kitanda, ni wa mwanamke, na mzinifu wa kiume lujiwe apewe. Anasema Imamu Nawawi rahimahullah kwenye kitabu ambacho tumekitaja huko juu, akisharehesha hii hadithi anasema wa maana lahu alhajar ay lahu alkhayba. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwanaume ambaye kazini kamzaa mtoto yule apewe jiwe? Anamaanisha Mtume kwamba anastahili kuchukua fedheha na khasara. Wala haqa lahu fil walad, wala ana haki kwa mtoto. Wa adatu al-arab an taqula lahu al-hajar wa bifihi al-athlab wa huwa at-turab wa nahwa dhalik yuriduna laysa lahu illa al-khayba. Ada ya Waarabu huwa wanapenda kutumia matamshi yasemayo pata jiwe na kwenye mdomo wako udongo uwe, wanakusudia kwamba upate hasara wala huna faida, na mtoto wa nje ya ndoa si haki yako wewe mwanaume. Na hadithi ya pili, jamaa mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna fulana ibni ahartu bi ummihi fil jahiliyati. E Mtume sallallahu alaihi wasallam, fulani ni mtoto wangu, nimemzini mama yake ujingani. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia qad abtala alislamu amra aljahiliya, Uislamu umeshavuta na kuvunja mambo ya ujingani. Alwaladu lilfirash walilahiri alhajar, Uislamu unahukumu kwamba mtoto ni wa mama. Ukimzini mwanamke, mtoto anakuwa ni wa kwake, anachukua ubini wa kwake, na mzinifu wa kiume apate lujiwe. Hiyo ni pointi ya pili, tumemaliza bikuli basata, kwa wepesi kabisa. Pointi ya mwisho na ndiyo kiini cha suali na ndiyo nadhani ndiyo mgogoro na fujo na ubishi ambao umetokea huko Ufaransa ni katika hichi kipengele. Je, tumeshasikiliza dalili kwamba si mtoto wake, ana uwezo wa kujipa pole na kumuoa yule binti? Jibu ni kwamba katika haya masala kuna maneno fulani katika vitabu baina ya ulama, lakini ambacho unastahili kujua ni kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwepo wazinifu na watoto wa nje ya ndoa walikuwepo. Hatukuwahi kusikia wala hatujawahi kusoma wala hatujajua kama limetokea mtu akamuoa mtoto wake wa nje ya ndoa. Kwa hiyo tunasema madamu alikutokea wakati wa Mtume, hilo usilifanyi, kwa sababu mtoto huyo wa nje ya ndoa anaweza kuwa ameumbwa kwenye yale maji yako ya zina. Na Allah anasema kwenye Qur'ani, hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum, al-aya, mmeharamishiwa kuwaoa mama zenu na binti zenu mpaka mwisho wa aya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, da' ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha mambo ambayo uko na shaka nayo, fanya ambayo huna shaka nayo. Mtu mwenye busara akitaka kumuoa mwanamke, wakamwambia huyu mwanamke ashaachika sana, anakuwa na question mark, anarudi nyuma kwanza, kwa sababu inaonekana huyu mwanamke yuko na shaka. Na hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyohukumu kwenye hadithi sahihi alipokea Imamu al-Bukhari. Anaandika Imamu al-Bukhari an Uqba bin al-Harith annahu tazawwaja ibnata li Abi Ihab bin Uzaiz fa'atathu imra'atun faqalat. Uqba sahaba wa Mtume mwema radhiallahu anhu alimuoa mwanamke binti ya Abi Ihab. Akaja mwanamke mmoja akamwambia, jamani, nyinyi kaka na dada, nimewanyonyesheni nyinyi wote. Uqba alikuwa ameshajimpendea mke wake, akakataa, ambaye ni mume, akasema ma a'lamu annaki arda'tini, mimi sijui kama wewe uliwahi kuninyonyesha, wala akhbartini, kwa nini hukuniambia kabla hatujaoana? Farakiba ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil Madina fasalah. Uqba akasafiri kwenda kwa Mtume kwenda kumuuliza masala hayo, kama jinsi na nyinyi watu wa Ufaransa mmeniuliza masala. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawahukumia hii hukumu ambayo Mtume aliwahukumia ndio hukumu ambayo inawahukumieni watu wa Ufaransa. Mtume akamwambia kaifa waqad qil, utakaa naye aje huyu mwanamke na imeshasemekana? Kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatumikisha ile kaida, anatumia ile kaida ya Waswahili isemayo lenye kusemwa lipo, kama halipo lipo njiani.
Maadamu imeshasemekana kwamba ni dada yako, achana naye. Fafaraqaha Uqba, Uqba kawa alimpa talaka, akamwacha mwanamke. Wanakahat zawjan ghairahu, mwanamke yule akaolewa na mume mwingine. Inatuonyesha kwamba mtu anaweza kapiga pancha akamwoa dada yake bila kujua. Basi ukijua ni kuachana naye. Wale watoto mshazaa, inakuwa ni aje? Wale watoto wanachukua nasabu ya ule baba na wanamrithi, kwa sababu ni ndoa ya shubuha, ya sitofahamu. Ndoa yoyote sitofahamu, watoto ni wa baba. Mfano, ukimuoa mwanamke bila wali, unadhani kama ni wali wake, kumbe si wali. Watoto ambao mtawazaa wanakuwa ni wa kwako na wanakurithi, ndoa ile inavunjwa. Au mdogo wake na mke wako anamsaidia mke wako kazi kwako, wanafanana sana na mkubwa wake. Siku moja ukapiga pancha, badili ukazani kwamba mdogo wake na mke wako ndo mke wako, ukawa umemsabai, kisha baadaye ukaja kujitambua, akazaa mtoto. Yule mtoto atakuwa ni wa kwako, kwa sababu kuna shubuha, sintofahamu. Anaweza kusema mwenye kusema akinifuata vizuri akanambia, Sheikh, bado hujajibu swali, ni haramu kumuoa au ni halali? Mbona tunasikia kwamba wapo ulama wamejuzisha kumuoa huyo? Ndo huyu Imamu Shafi'i kwenye amenukulu kauli yake Imamu Nawawi kwenye Sharhu Nawawi kwenye mujallad wa 10 karatasi 40, anasema bal zada Shafi'i fajawaza nikaha albinti almutawallidati min maihi bizina. Imamu Shafi'i ameadhalilisha sana maji ya zina mpaka akajuzisha mwanaume kumuoa binti yake ambaye kamzaa nje ya ndoa. Mfungue Ibn Kathir rahimahullah kwenye tafsiri yake ya Quran kwenye Suratu Nisa aya 23, pale penye Allah amesema hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, mmeharamishiwa kuwaoa mama zenu na binti zenu. Anasema Imamu Ibn Kathir rahimahullah kwenye tafsiri yake alipokuwa anasherehesha aya hii, anafasiri hii aya, waqad istadalla jumhuru lulamai ala tahrimi almakhluqati min ma'i zani alayhi biumumi qawlihi ta'ala wa banatukum. Wamechukua kwa aya hii wengi wengi katika ulama kwamba ni haramu, ni haramu, ni haramu kumuoa binti ambaye kaumbwa kwa maji yako ya zina, kwa sababu anaingia kwenye kauli ya Allah aliposema na mabinti zenu, fa innaha bintun fatadkhulu fil umum, kwa sababu huyo mwanamke na yeye ni binti, ni binti yako, anaingia kwenye aya ambayo imekumba mabinti wote, kama huwa madhhabu Abi Hanifa wa Malik wa Ahmad bin Hanbal, na ndio mwenendo wa Abu Hanifa na Malik na Ahmad. Waqad hukiya ani Shafi'i, sikiliza vizuri, waqad hukiya ani Shafi'i shay'un fi ibahatiha, imezungumzwa, imenukuliwa, imesemwa kutoka kwa Shafi'i kwamba amejuzisha kumuoa binti wako nje wa ndoa, liannaha laysat bintan shar'iyya, kwa sababu si binti wa kisheria. Fakama lam tadkhul fi qawlihi ta'ala, kama jinsi huyo binti wa nje ya ndoa hakuingia kwenye aya ya urithi pale ambapo Allah amesema yusikumullahu fi auladikum, Allah anakuhusieni watoto zenu muwape urithi. Fa innaha la tarith bil ijma', huyo binti hawezi akarithi, binti wa nje ya ndoa hawezi akakurithi we baba. Wamekubaliana ulama wote. Fakadhalika la tadkhulu fi hadhihi alaya, wallahu a'lam. Hivyo basi huyo binti aingii katika hii aya ya kumharamisha kumuoa, yeye anaolewa, hamna tatizo, na Allah anajua zaidi. Hivi ndio kisi Ibn Kathir amenukulu na akasema kama walikubaliana ulama kwamba harithi, na mimi ninajua kwamba kwa khilaf, sijui imekuwa ni aje mpaka Ibn Kathir anukulu ijma, anukulu kwamba wamekubaliana ulama, na najua kama kuna wenye wamekhalifu hilo. Tumsikize Ibn Qudama rahimahullah kwenye kitabu chake Al-Mughni kwenye mujallad wa 7 karatasi ya 119 kwenye mlango usemao faslu nikahu bintihi minazina, kipengele mlango kumuoa binti yako ambayo umemzaa kwenye zina, wa ukhtihi, na dada yako. Dada yako aje, mfano baba yako kamzini mwanamke akazaa binti, Akamzaa binti. Kwako wewe yule binti anakuwa ni dada yako, je, inajuzu muoe? Wa binti ibnihi, binti ya mtoto wako. Mfano mtoto wako kazini mwanamke akamzaa binti, je, inajuzu wewe baba umuoe? Wa binti bintihi, na binti ya binti yako. Mfano binti yako kaziniwa akamzaa binti, we baba yake inajuzu umuoe? Kwa sababu kwenye ndoa haijuzu, kwenye ndoa haijuzu, anakuwa mjukuu wako. Lakini kwenye zina, je, inajuzu? Wa binti akhihi, pia binti ya kaka yako, kaka yako kamzini mwanamke kamzaa binti, inajuzu muoe? Wa ukhtihi, au dada yako kamzaa mtoto nje ya ndoa, inajuzu wewe muoe? Mina zina, nje ya ndoa, katika zina. Anajibu Ibn Qudama anasema wa yahrumu ala rajuli wala ala rajuli nikahu bintihi min zina, ni haramu kwa mtu kumwoa binti yake wa zina, wa ukhtihi, na dada yake, wa binti ibnihi, wa binti ibnihi, na binti ya mtoto wake, wa binti bintihi, na binti ya binti yako, wa binti akhihi, na binti ya kaka yako, wa ukhtihi min zina, na binti ya dada yako katika zina. Wa huwa qawlu ammati alfuqaha, na ndio kauli ya wengi sana katika ulama. وقال مالك والشافعي في المشهور من مذهبه يجوز ذلك كله. Imamu Shafi na Imamu Malik wanasema inajuzu yote hayo, au wote inajuzu kwao, haina noma, liannaha ajnabiyya min wala tunsabu ilayhi shar'a, kwa sababu huyo si ndugu yako aslan, si binti yako, na kisheria hawezi akachukua ubini wako. Wala yajri tawaruthu bainahuma, wala hakuna kurithiana baina yenu. Akaendelea anasema mpaka akafikia kusema wala talzamuhu nafaqatuha, wala si lazima kisheria kumhudumia mtoto huyo ambaye umemzaa nje ya ndoa. Ukiacha kumhudumia upate dhambi. Falam tahrum alayhi, si haramu kumwoa. Kasairi alajanib, ni kama tu wengine wanawake ajnabia, wanawake wengine ambao si wa ndugu. Walana qaulu Allah ta'ala. Lakini Ibn Qudama akamalizia akasema usahihi ni haramu kwa sababu Allah ameharamisha hilo kwenye sura An-Nisa aya 23, japokuwa hakumlenga binti wa nje ya ndoa, lakini amesema mabinti wote. Akasema fa innaha untha makhluqa min ma'i, kwa sababu ni mwanamke ambaye kaumbwa kwenye maji yako, anakuwa ni binti yako huyo. Akatoa ushahidi mwingine. Kuna mwanaume mmoja anaitwa Shariki bin Sahma, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimzini mwanamke, mke wa watu, mume wake alikuwa anaitwa Hilali ibn Umayya. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muacheni azae, kwa sababu amekataa. Akasema ule mwanamke akakataa kama hakuzini, lakini wakaapiana wakalaaniana. Mtume akasema subirini azae mtoto, ikiwa mtoto atafanana na ule mzinifu basi atakuwa ni wa kwake, itakuwa ni wa kwake huyo mzinifu. Kwa hiyo Ibn Qudama anasema madamu Mtume amesema atakuwa ni wa kwake, inaonekana kwamba ule mtoto wa nje ya ndoa, ikiwa kama mwanamke amekubali kwamba mimi sijawahi kulala na mwanaume mwingine isipokuwa huyu, basi itakuwa ni kwako. Vipi utamuoa binti ambaye kaumbwa kwenye maji yako, binti ambaye ni wa kwako? Na kuto kukurithi haina maana kwamba ndio iwe ni halali kumuoa. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati urithi unaziwilika kwa sababu zingine, lakini mtoto anakuwa ni mtoto wako. Mfano mtoto ambaye hamchangii dini, hamrithiani, haina maana kwamba ule mtoto si wa kwako, ni wa kwako, lakini hamrithiani kwa sababu ya sababu fulani. Anaweza kusema mwenye kusema mimi nafuata kauli ya Shafi na namuoa huyo mwanamke, huyo binti yangu namuoa, sina noma. Lakini nakwambia kwamba tumekataa kumuoa binti huyo kwa sababu hata kauli ambayo inanasibishwa kwa Imamu Shafi haikosi vidukuduku. Msikilize Imamu Al-Albani rahimahullah kwenye kitabu chake muhimu sana kiitwacho Tahdhiru Sajid min Ittikhadhi al-Quburi Masajid. Hichi kitabu amezungumza vizuri kwenye karatasi yake ya 44, anasema rahimahullah, laqad akhtaa man nasaba ila al-imam ash-Shafi'i al-qawl biibahati tazawuji ar-rajul bintahu min az-zina bihujjati an sarraha bikarahati dhalika wal-karahatu la tunafi al-jawaz idha kanat litanzih. Watu ambao wamenasibisha kwamba Imamu Shafi amejihusisha kumuoa mtoto wako binti wako nje ya ndoa wamekosea. Anasema hivyo Imamu Albani, wamekosea kwa sababu hoja yao wanasema Imamu Shafi alipozungumzia masala amesema hivi, ni makruh kumuoa binti wako nje ya ndoa. Baadhi ya ulama wakafahamu makruh maana yake ni jambo ambalo ni halali lakini halipendezi. Kwa hiyo inaonekana Imamu Shafi anaona kwamba ni halali kumuoa lakini ni jambo halipendezi. Imamu Al-Albani anaendelea anasema, Ananukulu kwa Imamu Ibn Qayyim al-Jawziyya kwenye I'lamu al-Muwaqqi'in, anasema hivi Imamu Ibn Qayyim: nassa ash-Shafi'i ala karahati tazawuji ar-rajul bintihi min ma'i zina. Eti Imamu Shafi'i amesema kwamba ni makruh, haipendezi kumuoa binti yako ambaye ameumbwa kwa maji yako ya zina. Walam yaqul qat annahu mubah. Anasema Imamu Ibn Qayyim, hakuna nafasi hata moja Imamu Shafi amesema kama inajuzu wala jaiz, kwamba inajuzu wala ni mubah wala ni halali. Walladhi yaliqu bijalalatihi wa imamatihi wa mansibihi alladhi ahallahu Allahu bihi min ad-din anna hadhihi al-karaha minhu ala wajhi at-tahrim. Lakini tukichunguza hii kauli vizuri, Imamu Shafi aliposema kwamba ni karaha, haipendezi, Imamu Shafi alikuwa ni imamu jalili, imamu mkubwa, alikuwa na sehemu yake ni sehemu kubwa. Hii kusema inachukiza, haipendezi, inabidi tuchukue kwamba hii kauli yake kwamba haipendezi anamaanisha kwamba ni haram, kwa sababu kwenye Qur'ani Allah tabaraka taala haram huwa anazita ni jambo ambalo halipendezi, na mtume wake hivyo hivyo sallallahu alaihi wasallam. Kwenye suratul Isra Allah akasema waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, Allah amehukumu asiabudiwi isipokuwa yeye. Akasema wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, msiwaui watoto wenu kwa kuogopa njaa. Akasema wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, msiui nafsi ambayo Allah ameharamisha kuiua isipokuwa kwa haki. Akasema wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hi ahsan, usikurubii mali ya wayatima, mali ya wayatima usiili isipokuwa kwa uzuri. Akasema wa aufu bil ahdi, timizeni ahadi. Akasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usisemi mambo ambayo huna elimu kwayo. Kisha chini haya yote na yengine ambayo nimeacha, akasema Allah kullu dhalika kana inda rabbika makruha, yote hayo kwa Mola wako yanachukiliwa, yanachukiza. Haina maana kwamba Allah anakusudia kama haya ni halali, anakusudia kwamba ni kuchukiza kwa uharamu. Kwa hiyo kitu ambacho kinachukiza kwenye sheria kinatamkwa, kinakusudiwa moja katika mawili, ima kikusudiwa kwamba ni halali tu kinachukizwa, na ima kikusudiwa kwamba ni haramu moja kwa moja kinachukiza na ni haramu. Kwa hiyo na kumuoa binti yako wa nje ya ndoa inavyodhihirika, Imam Shafi alikuwa anakusudia kwamba ni haramu. Kwa hiyo kwa kifupi tu tumalizie tuseme usimuoi huyo binti, japokuwa maneno ni marefu kama jinsi nilivyokunukulia kwenye vitabu vya ilmu, lakini usimuoi huyo binti, achana naye, hiyo ni shaka. Mtu wote mwenye busara huwa hapendi kuoa vitu vyenye viko na shaka, kwa sababu maisha ya ndoa ni maisha yako, ni umri wako, watoto utazaliwa. Usio ulimuoa mtu kwa shaka kisha watoto wakaibishwa kwa hiyo shaka. Wallahu alam.